Una tabia mbaya, mtoto mdogo ulifuta mpaka kaya. Ah, hivyo vibaya.
Mahusiano sitaki tena, utoro sitaki tena, marafiki wabaya sitaki tena, mambo ya umbea sitaki tena.
Niache nisome.
Kwa hiyo wewe pasipo mama yako huwezi ukaamka na kuja shule?
Siwezi, ndio, kwa sababu nishazoea kuamshwa.
Epi, sisi wanadamu huwa tunakosea, na hata hivyo mimi nilikosea pia. Namshukuru huyu Mungu, yaani amekuwa ni Mungu ambaye anatusamea makosa yetu. Pia ndio maana tukikosea tunaomba toba. Pia namshukuru Mwalimu Innocent, yaani amekuwa, yani alivyokuja pale shuleni ameletea mabadiliko sana katika elimu yangu na katika maisha yangu. Yaani nafikiria kwamba asingekuwa yeye amekuja pale shuleni, yaani sijui kama ningebadilika, kwa sababu nilikuwa siko sawa kusema kwenye upande wa kielimu na upande pia wa kiuwezo kidarasani. Kwa hiyo ningependa kukushauri rafiki yangu, utoke huko uliko, ubadilike kama mimi nilivyobadilika. Naamini tu utabadilika.
Umemaliza?
Eh, nimemaliza.
Basi sawa. Mungu akipenda nitabadilika.
Kweli ndugu wangu anapitia wakati mgumu sana. Unabidi ujitambue wewe kama wewe na utambue kwamba unasoma kwa ajili ya maisha yako na sio wazazi wako.
Napitia mateso mimi? Kwa mateso gani ambayo mimi napitia hapa lakini? Hebu kwanza angalia, umeona hii nyumba? Hizi zote ni mali za wazazi wangu. Kila kitu kilichokuwepo unachokiona humu ndani na kila kitu ambacho wanavitumia, vyote maisha ya kulisi mimi. Sijui unanielewa. Sina maisha magumu ambayo mimi napitia hapa, siyaoni kabisa. Hata kusoma sina haja napo sana, kwa sababu na kila kitu. Na mtoto nipo peke yangu hapo unapoona. Kila ninachokihitaji natimiziwa. Yaani kila ninachokihitaji. Na shida gani ya kusoma? Sina hata shida mwenzio.
Tambua ya kwamba hao wazazi wako hawakurisishwa, walitafuta, walisoma. Umeona? Hivyo na wewe unabidi usome ili kushikilia vya kwako, kwa sababu wazazi wako wangesema tu wakae waanze kugombania sio nyumba za urithi sio na nini, isingekuwa vizuri. Ndio maana wakatafuta maisha yao wakasoma, na mpaka sasa wameishi kwenye mjengo kama huu. Hivyo basi unaweza ukamiliki nyumba hata kama ya urithi, lakini usiwe na akili ya kuiendesha. Umeelewa? Hivyo unabidi uwe na elimu ili uiendeshe hiyo nyumba. Bila elimu huwezi ukaongoza kitu chochote kile kwenye maisha.
Walitafuta hizi mali zote kwa sababu yangu, sio kwa mtu mwingine, kwa sababu walijua watakuwa na mtoto, mtoto mwenyewe ambaye ndo mimi. Kwa hiyo na mimi nitazitumia, nitaziendesha vizuri ili niweze kuachia wanangu. Unaweza ukaenda.
Lakini umenielewa nilichokisema?
Unaweza ukaenda.
Haya, lakini basi ndio hivyo.
Nenda bwana wewe.
Marahaba, mnaendeleaje? Ndio vizuri. Sasa wanangu, leo nimewaita hapa. Naona kama nimewaita hapa chini ya mti. Mnaona upepo eh? Tupige upepo. Tujisikie vizuri, tuweze kuzungumza vizuri. Sawa eh? Kwa hiyo nyinyi ni wanafunzi. Sawa eh? Wewe mwanafunzi unatakiwa uwe na nidhamu, uwe na bidii, uweze kusoma vizuri na kufaulu matokeo yako. Sawa eh? Mzazi anapenda mtoto wake afanikiwe. Hakuna mzazi anayependa mtoto wake aharibikiwe. Sawa eh? Kwa hiyo mzazi anakuwa anaumia pale anapokuwa anaona mtoto wake anaenda tofauti na vile ambavyo yeye anamkuza, tofauti na maadili mema. Sawa eh? Sawa. Na sisi hivyo hivyo pia walimu wenu tunapenda mfanye nini? Mfanikiwe. Ndio maana nimewaita hapa niweze kuongea na ninyi kutokana na hizi changamoto ambazo mmezionyesha za utoro, kutokuhudhuria darasani, wakorofi, mnawajibu walimu vibaya. Ndio maana nimewaita hii siku ya leo. Sawa eh? Kwa hiyo ningependa kujua changamoto zenu ni nini mpaka mnakuwa mna hizo tabia.
Hizo ni tabia hatarishi, na ukiendelea kuwa na tabia hizo itakufanya wewe ushindwe kumaliza shule, au pia ukamaliza shule lakini kwa matokeo ambayo hayaridhishi, au unaweza ukapata sifuri. Sawa. Lengo letu sisi walimu ni kwamba muweze kufaulu masomo yenu vizuri ili baadaye mje kuwa watu wakubwa. Sasa nimeona nimewaita hapa chini ya mwembe tupate oksijeni vizuri. Si mnaona eh? Yaani hewa safi, hakuna bughudha. Kwa hiyo ndio maana nimewaita hapa tuweze kuongea. Nikiwaangalia hapa nawaona na picha kubwa sana, nawaona viongozi hapa, mfano namuona rais, waziri, nawaona maafisa mbalimbali wa TRA, TANESCO, TANAPA. Kwa hiyo nyinyi ni watu wakubwa, na watu wakubwa wanatengenezwa, hawaibuki ibuki tu hivi, wanatengenezwa. Wanatengenezwa kuanzia wapi? Kuanzia chini huku shuleni. Huku ndo kwenye msingi wa kwenda kukuandaa wewe kuwa kiongozi, kwenda kumwandaa mfanyabiashara mkubwa, kwenda kumwandaa mtu yoyote ambaye anataka kufanikiwa. Kwa hiyo shule ni muhimu sana. Sawa watoto wangu? Kusoma kwa bidii hakuji hivi hivi, lazima uwe na nidhamu. Sawa, nidhamu. Nidhamu ni muhimu sana. Mwalimu anapofundisha usikilize, notes uandike, ujipangie muda wako wa kusoma, kama hujaelewa uliza, zimetolewa exercise unafanya. Sawa. Hauwi mtoro, haujishughulishi kwenye vitu hatarishi, mfano hayo makundi makundi, au uwe na tabia mbaya. Lazima uwe na tabia nini? Nzuri. Kwa mfano si mtu unaona umevaa kaurembo. Kaurembo kweli ni kazuri, sawa eh? Lakini kwa shuleni hakitakiwi. Kwa hiyo unaweza ukakivua. Angalia na mwenzako hapa ameweka peni. Hebu mwambie basi atoe. Sawa. Kwa hiyo ukiwa shuleni hakikisha upo kwenye proper uniform. Hutoweza kugombana na mwalimu yoyote au kiongozi wako kama ukiwa kwenye proper uniform. Kwa hiyo naomba myazingatie yale ambao nimewaambia. Sawa? Kwa hiyo nategemea mtabadilika. Mwalimu akiwa anawafundisha utasikiliza, hujaelewa utauliza swali, utafanya exercise, sawa? Pia mshirikiane na nini? Na wenzenu. Na nyinyi hapa kwa umoja wenu muwe mabalozi wazuri kwa wenzenu. Sawa eh? Kwa hiyo nategemea sana matokeo makubwa kutoka kwenu. Haya niliyoyaongea, na kama mna changamoto mtanielezea, tutaweza kuzitatua. Sawa watoto wangu wazuri? Kwa hiyo natumaini mmenielewa. Kwa hiyo naomba niishie hapa, na kama mna changamoto, ofisi yangu iko wazi, unaweza ukaja ukafanya nini? Unauliza, usiogope, unakuja unasema mkuu, mimi na changamoto hii hii, mimi nitaongea na walimu wenzangu, nitaona namna gani jinsi ya nini ya kuisolve, ya kuwasaidia. Okay, kwa yote hayo niliyoyasema, kuna mtu ana swali au ana ushauri, oni, napokea. Nini tuweze kufanya ili tuweze kuwa na matokeo mazuri, mfano kubadilika tabia, kuacha utoro, nini tufanye? Kuna mtu ana swali?
Hapana madam, hamna.
Sawa. Basi sawa, mimi natarajia positive impact kutoka kwenu. Sawa eh? Nategemea kuona matokeo yakitoka mko pale at the highest level. Sawa watoto wangu wazuri?
Sawa madam.
Sawa, nashukuru kunisikiliza, maana pia kunisikiliza ni zawadi kwangu, yaani nawashukuru sana. Sawa watoto zangu wazuri?
Sawa.
Nawatakia wakati mwema.
Asante madam.
Nendeni tu.
Niache nisome, niache nisome, niache nisome, niache nisome.
Kwa nini ulikuwa malaya?
Mtoto mdogo ulifuta mpaka kaya. Ah, hivyo vibaya.
Mahusiano sitaki tena, utolo sitaki tena, marafiki wabaya sitaki tena, mambo ya umbea sitaki tena.
Niache nisome,
Niache.
Niache nisome, Niache nisome,
Timize malengo. Niache.
Niache nisome.
Nilizani wazazi hawanipendi, kumbe walitaka mimi nisome. Nilizani walimu wa
Niache nisome, niache nisome, niache nisome, niache nisome.
Kwa nini ulikuwa malaya? Una tabia mbaya, mtoto mdogo ulifuta mpaka kaya. Ah,